Alizikwa pale.
Umeanza kunigeuka sahi, Collins. Umeanza kunigeuka right now.
Si amesema. Sophia, you are the one who was buried there.
Yeah, I'm the one that I was buried.
We. Ndio hiyo sasa. Ndio hiyo sasa Ogwanda ameingia na watu wake 12.
Hakuna Agwanda na watu wake 12.
Hey! Ogwanda na watu wake 12 wamekuja kusumbua Collins.
Kwani unaona amesema yeye si
Wamemsumbua, wamemharibu kichwa. Guy, mimi taanzia wapi?
I'm not Ogwanda.
she's not a Agwanda.
Baba Collo.
I'm Sophie.
She's
Father. Ai. Ni nini sasa unanitandika wewe?
mimi nimekuguza.
Come close.
Eh? Ni nini sasa?
I don't like this stupidity. I don't like this stubbornness.
Ati
So
mimi sinaogopa spirit.
sasa unaogopa spirit angoa.
Ah.
Ati unaogopa spirit. Spirit kuja.
Ya mwanamke. Spirit. Ai, ai. Sasa ni nini father? Mbona unanitandika?
Si ukuje.
Ah. Father, mbona unanitandika?
Come.
Mbona unanichapa?
Anakudiscipline. Kuja. Basi simama hapa. Kuja simame hapa karibu na huyu.
Oh. Father, nisamee. Papa Collo, umefanya vizuri sana kwa kuja.
Dad.
Father, mimi nimeshukuru sana, nimeambia Mungu akulete na amekuleta. Nakwambia huyu pumbavu hapa Collins ameharibika kichwa.
Kichwa.
Ameharibika kichwa, ameenda mpaka imagine.
We.
Ameenda mpaka ameharibika kichwa. Hmm?
Sijaharibika kichwa.
Collins, surely msichana anakuja anajidanganya ati ni spirit.
Ajidanganyi.
Anamdanganya hapa aliuliwa.
Dad.
Eh?
Ajida.
Kai, hebu mwambie Collins, ambie Collins venye kumeenda.
Ajida.
Juu huyu msichana amemharibu kichwa, amemfanya Collins hata hana network na tulikuwa tumeomba jana.
Niko na network.
Mimi Collins ametuma network.
Amesema yeye ni Sofia.
Imagine, umewahi sikia mtu anaitwa Sofia kwa familia yetu? Umewahi sikia mtu anaitwa Sofia? Eh? Ogwanda ameingia kwa kichwa Collins, amemharibu kabisa.
Oh, Agwanda Akinyi.
Yes.
Huyu ni Sofia. She wants help.
Hmm? Hebu ambia Collins tu, ambia my cousin vizuri venye kumeenda.
She wants help.
Mimi sijui Collins yake ameharibika father. Mimi sijui Collins ameharibika kichwa. Muambie tu, muongeleshe. Muongeleshe tu.
Akinyi.
Collins, wewe unataka maombi ingine, wewe unataka maombi ingine, hauko sawa Collins.
Hapana.
Ndio huyu father amekuja, babaka amekuja kuambia ukweli.
Sofia. Sofia needs help.
Eh.
Aki mtoto can shit can die, mimi sijaribika kichwa.
Usiape jina la God.
Niko fresh.
Nimeshukuru baba yako amekuja saa hii. Babaka anataka kukuambia ukweli. Ni nini wewe Collins?
Mzae mimi niko when acha nini?
Tafadhali Collins. Ni nini wewe? Wacha father kuambia ukweli. Huyu ni Ogwanda ameingia kwa huyu msichana.
Acha changa.
Changa gani wewe? Mimi niko 100%.
Au uko 1 nimetoka uko 99.
Changa gani sasa?
I promise.
Kai, sasa kazini yangu ananiruka aje?
Huyu amesema enda lizikuwa hapa. Ebu amesema enda lizikuwa hapa. Na kwa advice.
Kai, mimi sasa
Na kwa advice.
hii ni gani tena? Wacha father aongee, wacha father aongee tu kitu.
Nienda lizikuwa hapa.
Wacha father aongee tu kitu. Juu wewe ni kama umeharibika kichwa. Wewe unahitaji maombi.
Si mimi nakuona.
Aje sasa.
Kuja hapa.
Ai.
Kuja hapa.
Mimi kwa mtu mwenye ati mama, niende kwa mama.
Kuja hapa.
Mimi siwezi.
Aki unaona mzee anakuja.
Ai.
Akinyi
Hapana, mimi siwezi karibia spirit.
kuja tusikie. Wanasema tunaenda.
Siwezi karibia spirit.
Mbona umekaribia babangu?
Si ndio akwambia ukweli, ufunguke macho uone, ujue huyu ni Ogwanda ameingia kwa huyu mzee.
Simba, usiogwanda.
Wewe wacha father akwambie, si utulie. Tulia.
Wewe
Unaniita father, ambia Kola toke hapo karibu na huyu.
babunyi. We. Nina kuja hapa.
Ah, ai. Ai. Ni nini sasa unanitandika wewe?
Mimi nimekuguza.
Come close.
Eh? Ni nini sasa?
I don't like this stupidity. I don't like this stubbornness.
Ati
So
mimi sinaogopa spirit.
sasa unaogopa spirit angoa?
Ah.
Ati unaogopa spirit? Spirit kuja.
Ya mwanamke. Spirit. Ai, ai. Sasa ni nini father? Mbona unanitandika?
Si ukuje.
Ah. Father, mbona unanitandika?
Come.
Come.
Mbona unanichapa?
Ah, kudiscipline. Kuja. Basi simama hapa, kuja simame hapa karibu na huyu.
Oh. Father, nisamee. Nisamee father.
We. So behave.
Why do you want to be stubborn? Why don't you want help?
We need help.
Why don't you want to be free? You know you're at risk right now. Your body is at risk.
Huh.
Your body can be used.
Please forgive me, Daddy. Forgive me, Daddy.
So basi kuja hapa. Simama.
It's about time that you learn to be smart.
Simama hapo.
It is not every day I'll be coming to explain everything. Move closer.
Simama hapo. Kuja hapa.
I said move closer.
Where?
Hii ya kwanu msikie move close huku uende huku kwa river ama hapa. Siwe. So nikwambia uache kukua unasema tu agwanda agwanda gani?
Na wewe nyamaza.
Agwanda gani?
Nyamaza.
So, as I was saying, some family members were trying to kill my dad. I also approached my dad as I am approaching to you.
You went to your dad the same way
Yes, I'm coming to you.
on that day.
Yes, the same day that I died. I told him not to go back home because some people are really planning to kill him. So, Collins, I really need your help.
You need my help.
Yes.
So you are the one who my uncle buried there.
Yes, Miss Sophia. Your uncle buried me here.
But he was saying that he buried a man. Where's baba alisema alizika.
No, they mistake.
Si ndio nilikuwa nakuambia sikuwa na trust huyu msichana. Si nilijua ni alizika mwanaume hapa, alizika uncle.
Uncle mgani nishakwambia uncle ako alive.
They mistake because they were planning to kill my dad.
So, you know, I'm not. Oh, the person they were planning to kill.
Aje sasa.
Dad,
What can't you understand there?
don't cane me, please. I'm siradi. I'm sweet lost.
Si ndio nilikuwa nakuambia sikuwa na
She has been clear with her story from the beginning. What is it that you do not understand?
Hapo kwa buda yake.
mwenye alikuwa akufa.
She has told you that the people tried to kill the father.
You know, his story Is the same as the story of that Okech who was supposed to be in a car, then Okech did not die.
And the stories are not coincidentally different. Yes, her father was the one who was supposed to be killed. The father was supposed to be in that seat.
Don't cry.
The same way your uncle was supposed to be in that seat. But she was the one that was on that seat. She was the one that was involved in the accident. She was the one who died.
Eh.
So two people were to be killed, and yet one who was very innocent, whom was not even arranged for, is the one who died. She has told you that she warned her father not to go back home because they are planning to kill him. Or at least they knew that they killed him.
So her family member knows that they killed her father, but her father is still alive.
Yes. Yes.
And her father is a doctor.
The family does not even know that she is dead.
And therefore the family does not know that she is dead.
Remember, it was the father who was supposed to be killed. The father did not show up since the accident. They also did not find the body that they were supposed to bury. Meaning they had no proof that he was dead, but they assumed that he was dead, but lost.
Daddy, si baba yangu Mang'eni alisema alienda kwa mochari.
Your father is stupid.
Hakuchukua mwili ya.
He is brainless. Whatever he does, he does not think straight. He does for his own good. I told you once that every plans of his, they have succeeded, but they never benefit him. Nothing he ever does ever benefits him.
Sofia
Sasa anawezaje zika msichana badala ya mwanaume?
kwani hakuangalia?
Shaka.
Eh.
When I tell you he is brainless, meaning that he does things in a clumsy way.
Hey, hey.
Maybe he checked, but maybe he did not give it his 100% concentration. Or maybe he just wanted to get rid of the body
Hey.
so that he can acquire whatever he wanted.
So, Sophia, you are the body that was buried there.
Yes, I was the one.
Oh.
And now you want to be removed there, you be taken home.
I need some revenge.
You need revenge.
Revenge. Revenge.
So you need us to go and find out the reason why they wanted to kill your dad.
Yes.
Tutafanyaje?
Eh. And dad, sasa mimi hata sijui kwao.
Sasa na revenge ni ya wa revenge huko kwa familia yetu ama kwa?
Kwao kwani
How many places have you gone to that you never knew about?
Mean.
That has answered your question.
Yes.
It is time that we begin to do things that are meant to be done. This war began with you and only you, but it has extended to so many people. And as we see, it is just up to us.
Yes.
You will acquire what brought you here very soon. And after that,
Amen. Yes.
we are going to help.
Yes.
Am I clear?
Yes, yes, yes. So Queen Sophie, ama you are Sophie. Sophia, we promise I Collins, and my cousin Aki, we will help you.
Yes. I'll be very happy. I will also be helping you.
Yes.
Yeah.
Ona, ona. So unaona huyu?
Collo, mimi hata sitaki kuangalia nyuma juu mimi sijui baba yangu amenifikisha hapa, amenifika hapa for real.
Nani wanapiga kelele kwa shamba? Mnakujaje kwa shamba bila kuniambia?
Hmm?
Makelele mingi. Nani amewapatia ruhusa? Eh? Mnaimba ama iko harusi hapa?
Apenji baba, apenji,
We. Eh? Eh. Apenje ndio.
apenji, we work berga,
Hiyo sasa ndio lugha gani unaniongelesha?
Ma wiye rach, wiye okethre, wiye
we way.
Ni lugha gani hii sasa unasema na wewe?
okethre.
Oh, daddy,
Eh? We. Siku hizi umegeusha ni mpaka lugha, umejua lugha ingine ile hatujui. Na hawa ni wakina nani?
yani unajifanya sahi father.
We mzee.
Hey. Na sasa wewe siku hizi
We way,
Ma wiye rach.
eh?
hiyo ndio
Jaduong'.
We way.
nani alikufundisha hiyo?
Ah, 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 ah. Father, hapana, hapana.
Hey. Mimi hata nashangaa.
Eh?
Hiyo ndio umepata mama yako ndio amekufundisha hiyo?
Nakuongelesha kusema tu kweli father. What's this? Z. Yani hata hujui lugha yako.
Umesahau lugha yangu?
Hey, hey. Baba yangu nakuuliza, unakuanga na macho?
Eh, macho niko nayo.
Unakuanga nayo?
Unajua nimeona
Na masikio? Ah, ah, unakuanga na masikio? Niambie vizuri.
nimesikia lakini
Wakati ulienda pale kwa mochari, ungeona hii macho ikuonyesha huyu ni mama na ikuonyesha huyu ni mbaba.
ni ukweli.
Au kuona surely?
Ni ukweli.
Uliona?
Niliona
Ulizika nani pale? Ulizika nani pale? Pale ulizika nani?
wapi?
Hapo uniambie tu ulizika nani?
Hii ni kaburi ya ndugu yangu Kechi.
Huu nataka kuambia kila siku Okech hajakufa Mungu. Usikiangi.
Baba yangu nakuuliza, simama hapa.
Eh?
Yaani wewe nimekuuliza
Ngoja.
Kila siku nataka kuambia Okech hajakufa ama.
vizuri. Macho, una macho ya kuona umezika mama, unasema umezika
Eh?
Ndio ule mwenye ulizika hapo.
uncle. Ay, mimi baba nimekuchukia yangu yote.
Huyu ndio ulizika hapo.
Mimi sijui nitaita nani baba yangu.
Huyu ndio mwenye ulizika hapo.
Please unbury.
Ah, kwenda huko sio huyu. Mimi nilishika mwanaume, sikushika.
Please unbury me.
Eh, na hii ni shetani gani?
Shetani ni wewe, nyamaza.
Nyamaza. Nyamazisha hiyo mdomo sasa.
Nyamazisha bakuli.
We, na huyu ametoka wapi?
Huyu
Iko shetani nyingine mwanamke?
Nakuomba baba yangu, sikiza venye anakuambia. Sikia sasa hivi venye anakuambia.
Eh?
sikia venye anakuambia.
Ni nini unajifanya hapa?
Hebu sikiza.
Sinasikia hii ubari mi, ubari mi, ubari mi sasa ndio kusema nini?
Sikiza, weka masikio. Ulimuzika.
Ndio vile anasema.
Eh, ulimuzika.
Sikushika huyu, nilishika Okech.
Ulimchungulia ukaona ni okay.
Eh, nika
Unbury me.
Umesikia venye anakuambia?
anasema ibari mi, ibari mi. Mimi hapana sikia.
Anasema umufufue pale.
Unbury me.
Nani?
Unasikia? Huyu umufufue.
Ndadada nitafufuaje na nilizika Okech? Huyu ana decimal point. Huyu
Wewe uliangalia decimal point baba.
hiyo ndio ilifanya nijue ni Okech ndugu yangu.
Ukaona na macho yako.
Na macho yangu mawili hivi.
Wewe unataka maombi, wewe unataka maombi baba.
Eh?
Mimi hata sijui wewe ni nini nakusumbuanga father.
Nini nakusumbua?
Hakuna.
Unasema hujasoma, yani masomo imekufikisha mpaka unazika msichana badala ya uzike brother yako.
Sijazika msichana nyathiwa.
Asema hapo na nyathiwa baba yangu, wewe nakuuliza, hukuona huyu ni msichana unachukua unatuletea kwa boma.
Eh? Mimi niliona Okech na vitu
Ah, baba yangu
Please unbury me.
yake alikuwa na
Usikize kitu anakuambia.
sikia venye anakuambia.
Usikie hata analia.
That old man is a drug user.
rudi huko chini kusimu.
Sikia venye father anasema.
You're a drug user. You're an illicit user.
You use drugs. Unatumianga nini?
Your brain doesn't even work well.
Madawa za kulevya.
Hujui drug?
Madawa za kulevya unatumianga bangi, unatumianga sigara,
Mimi bado tumia hiyo akili. Hata wakati mimi tangu nichukue mama yako yule aliniwacha, wewe kushaona mimi navuta hata sigara hata bangi siku nyingine.
Nakumbuka vizuri hiyo siku ukienda kwa mochari ulisema unaogopa kuona maiti, si ndivyo? Na anko ule mrafiki yako akakupea kitu ukakunywa. Ndio ulienda ukachukua msichana badala ya uchukue baba mdogo. Mimi sasa
Ilikuwa
Wewe,
mtaniua.
soda.
usikie. Sikia kitu naambiwa.
Ilikuwa nini?
Huyu ndio ulizika pale. Kwa kipole tu. Ama usikii, sina kwambia kwa kipole saa hii.
Uende umfufue.
Enda uchimbue hiyo kitu hapo utoe.
Siwezi chimbua, siwezi toa, nitatoaje na sio Okech? Huyo ako na mtaro. Okech alikuwa na vitu yake, vitu yake iko wapi? Mbona sioni mizigo? Hakuna.
Unaongelesha spirit hivyo. Baba yangu unaongelesha.
Mzigo gani? Unataka kuona mzigo?
Hakuna. Mbona sioni mizigo Okech?
Wewe uliangalia Okech vizuri.
Okech niliona mzuri sana, hata nikatambua na yeye akai
Sasa wewe unachungulianga ukichungulia hapo ndani unaona mzigo.
huyu hapana mwanaume.
Na si ndio ulimuzika pale. Baba yangu, kwa nini ulifanya hivyo?
Asio huyu Akinyi, nilizika Okech ndugu yangu.
Kwa nini?
Mimi naweza kuwa simu nizike mtu
Kwa nini?
Sasa
kama huyu.
Yaani umeleta laana
usikie kitu naambiwa.
Eh?
kwa boma baba.
Mbona unaleta laana kwa boma?
Mbona umeleta laana?
Ngoja sasa akisema you bury me, you bury me, you bury me ndio kusema
Sikia msichana wenyewe analia.
Usikie analia.
Msichana wenyewe ameumia.
anatakaje?
Spirit na
She wants you to unbury her from that grave.
Eh.
Mako, mako, mako.
Nini sasa? Kuja hapa, kuja hapa baba. Kuja.
Nitafanya nini?
Usijaribu kutoroka, kuja hapa.
Eh?
Sikiza tu For once.
Iko hivi. Baba ya Collo ambaye ni baba yetu anasema huyu msichana anataka mumfufue pale aende azikwe kwao.
Kwa wapi?
Kwenye alizaliwa, si kwa hii boma.
Na alizaliwa wapi? Na mimi sikuzika yeye.
Pahali alizaliwa ni kwao, na utajua tukishamfufua tukimpeleka kwao.
Kwao.
Unasikia?
Sasa tufufue Okech tena.
Yeye Okech hajakufa.
Okech alikufa, mimi mwenyewe ndio nilienda kaburini nikachukua Okech, ndugu yangu. Ndugu yangu kamili, tumbo moja baba moja.
You buried me, not Okech.
Hii ni ghost. Lakini hii ni ghost.
Kuja.
Leta huyu baba, we kuja hapa
Hii ni ghost.
Hatuendi.
Hii ni ghost.
Bongau.
Hii sikushika huyu.
Tusikie maneno we Bongau, ni nini nakusumbua?
Wacha kwanza baba yangu. Nakuuliza, ile siku uliwekewa kwa sanduku, uliangalia vizuri ukaona ni Okech?
Kila kitu hata nikatambua, nikaangalia vitu yake yote, mizigo iko. Mbona huyo ana mizigo yake?
Kabla ulimwangalia, Kolo.
Kwani umeangalia huko ndani ukaona mzigo?
Si lazima ukague ujue.
Wewe umekagua.
Maybe wakati aliangalia
Hapana, hata sauti hapana ile Okech.
Collins.
Hii ni sauti ingine ya mama.
Collins, maybe my daddy alifanya aje?
Na mimi
Unajua ukipeleka kudresiwa mtu wako kwa mochari, unapeanaga unaangalia ni yeye, unaambiwa ni yeye. Lakini the time anatolewa nje akatolewa mtu wrong. Na babangu akafikiria ni ule mwenye alikuwa shao.
He knows what
Unaona?
Anajua.
he saw.
Kumaanisha ulijua father. Ni nini unatuzungusha baba yangu?
Mbona unatuficha, unatusumbua akili?
Mbona unatuzungusha? Acha kutu.
sasa huyu ananiambia he knows, he knows, he knows ni kusema nini Okinyo?
Unajua, anasema unajua na ulijua.
Ati ono he knows niko.
Mimi sijui. Mimi sijui.
Siku gani utakuwa tu mkweli na siku moja?
Na huyu ni nani Okinyo?
Old man, where are the
Huyu ni father.
Ujue huyu.
deeds to this land?
We mzee.
Where is the deed to this land?
Title deed iko wapi? Title deed.
Sasa title deed tena inatoka wapi? Lakini tena maneno ya title deed mtoto wangu inatoka wapi?
Kwa hii shamba yenye umezika mtu wa wenyewe.
Old man.
Tena huyu amekuja ni ghost. Na sijaiona ghost mwanamke. Tena hii inatokea tena title deed. Tena wewe unasema siku ile ule mtu alinipatia soda Sprite ati tena ilikuwa vitu kali.
Ndio hiyo ulikunywa soda ya Sprite ikakuharibu akili.
Changa.
Haikuwa soda ya Sprite, ilikuwa ni sijui nini mlichanganyisha hapo ndani.
Sasa hiyo anasema ni changani.
Au
Changani ni kali. Ile ilikuwa na sukari mingi.
ilikuwa na sukari mingi. Na ungeweza kuconcentrate uone huyu ni msichana, ukachukua msichana ukabeba ukakuja kwa hivyo.
Mang'eni. Wanauliza title deed iko wapi?
Wachana title deed. Title deed nilisema sitakuja peana kwa hii shamba.
Utakuja kupeana kwa shamba gani?
Eh? Hii ni shamba yangu. Wachana habari ya title deed.
Unajua nini father?
Title deed mimi niko na new set. Title deed iko wapi?
Unaona nini? Ule mtu huyu msichana venye mkimfufua pale, lazima serikali kuje na title deed itaonyeshwa.
Huyu anaitwa Sofia.
Ndio.
Ionyeshwe ndio hiyo mtu atoe huyu msichana
Huyu anaitwa Sofia.
Huyu ni msichana nani Okinyo?
atolewe hapa. Ndio anaitwa Sofia na anataka kuenda kwao. Azikwe kwao, si huku.
Kwani usikii?
Sofia ni mtu ya Western, ni mtu ya Coast.
Sofia ni mtu wa Coast.
Baba yangu ni nini nakusumbua? Baba yangu ni nini nakusumbua?
Wewe usikie tu maneno.
Old man, I
Nini
Sikia.
am dying being nice to you.
Ndio hiyo. Unataka viboko?
It is high time
Sasa nifanye nini?
Unataka kunyoroshwa?
that I show you my true colors.
Sasa nifanye nini?
Unataka kunyoroshwa?
Sasa nifanye nini?
Leta mzee hapa.
Usiende.
Hawa watu, mtoto yangu,
Usiende.
Si
Nataka
ni kwa unataka sasa ni
umekuja kutuchokoza kwa shamba? Kuja hapa. Kuja hapa.
Okinyo, wachana na mimi wewe.
Mzee unajua anachezeanga akili.
Iko nini?
simama, simama.
Mama hapa.
Sikia venye unaambiwa.
You cannot continue being stubborn.
Ndakuniuma. Ndakuniuma uko na meno.
Mimi sina, si wajukuu walitoa, walileta nyama ngumu.
Listen, I'm going to stop being nice to you.
Sikia venye unaambiwa.
It is high time that I show you what I am really made of. I did not come here to joke with you.
Anasema nini Okinyo?
Hajakuja kufanya na wewe mchezo wa brikicho.
So it is either you listen and do whatever I am going to tell you, or else you are going to suffer the consequences. And I'm telling you, it is going to be painful.
Sasa Okinyo mtoto yangu, badala unitetee, wanasema nini? Huyu amenipi.
Anasema umusikize na ufanye venye kunasemekana.
Nifanye nini mtoto yangu?
Usipofanya hivyo uta regret.
Mtoto yangu naamini wewe. Na, wewe ndio mtoto wangu naamini.
Ndio hiyo baba.
Sasa hii ni lugha gani wanaongea ile? Mimi hapana sikia, mimi nataka nitoroke, wewe unashika mimi.
You are an old man,
Usitoroke.
Susikie.
Na huyu ni nani?
Sio huyu ni kazini yangu kule.
and therefore your death is near.
Na koni mbona ananifanya namna hii?
Your death is near.
Umesikia kifo yako iko karibu. Unataka kukufa uniache?
Hapana.
And let me tell you, the Lord does things in very many unique ways.
Si usikize venye wanakwambia.
He can make you live for a very long time.
Anasema mniwachilie niende Okinyo.
But let me tell you one thing. In that time you are going to live, you are going to suffer, you are going to live in exquisite agony.
Sikiza.
You will wish for a merciful death. So It is either you listen to whatever we want to tell you right now.
Anasema nini ki?
Anasema usiposikiza venye tunakwambia hapa, unaenda kuishi maisha ya shida, maisha ya mateso, utakufa kifo ya uchungu.
Sasa ndio Okinyo. Wacha mimi nikae basi na hiyo maisha ya uchungu, hiyo maisha ya kifo. Sasa
Wewe unajaribu kusema nini sasa? Unataka kusema nini baba yangu?
mtoto yangu iko na watu.
Uishi maisha ya uchungu ndio kusema nini sasa?
Sasa tufufue nani? Okech?
Kufufue huyu msichana aenda zikwe kwao. Okech hakuzikwa hapa na Okech ako uhai. Unasikia baba yangu? Ni nini utaambiwa kwa hii masikio usikie baba yangu?
Okech ako hai.
Ni siku gani utasikia?
Sasa Okech umemuona wapi? Ile karatasi kubwa.
Hiyo kubwa.
Si nilikwambia iko kwa sanduku ile tunawekanga nguo huko huko.
Sofia ameenda. Sofia amedisappear.
Unaona?
Sofia iko ako?
Unaona?
Ameenda.
Unaona?
Amekasirika juu umekuwa stubborn. Ndio hiyo utaenda kuteseka baba. Kubali tupeane title deed na huyo msichana tumfufue, tuende tumuzike kwao.
Mzee.
Sasa kesho kuja na Collo tuone vile tutaangalia hiyo title deed.
Si tutaangalia.
Mimi sitaki maneno ya mashetani.
Na sasa utafufua huo msichana.
Eh? Mimi
Umetoka.
hiyo maneno nimetokana nayo.
Kwa nini?